Huu usumbufu mnaopata Wanaruangwa, hii gharama mnaoingia Wanaruangwa, bora majengo tuwe nayo hapa hapa ili watu wapate haki hapa hapa, ili msigharimie kiasi chochote kile cha fedha, ili muweze kuendelea na shughuli zenu. Ndio uhalisia ambao leo tunao. Tuna gereza liko hapa, safari za Nachingwea nauli na usumbufu tena hakuna. Tuna jengo la uchunguzi la TAKUKURU liko hapa, hakuna sababu ya kwenda Lindi mjini kwa kulipia kwenda kuchunguzwa tu. Mahakama ya wilaya hiyo ina chemba mbili, huku inaendelea huku inaendelea, kesi sio za muda mrefu. Leo tunahitimisha kuwa na jengo muhimu kwenye sekta hii ya haki, kuwa na jengo kubwa kama hili zuri la polisi kwa lengo lile lile la kazi za jeshi la polisi za kulinda raia na mali zake. Hiyo ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapoweka watumishi wetu hapa, tunataka wafanye kazi yao kwa weledi, ili na nyie msiende kwenye jengo ambalo hata hadhi halina. Leo ukifika tu hapo nakuta meza pana, hewa ya kutosha, unajieleza na wewe unajieleza ukiwa umetulia, unasema kama ambavyo wametaka ueleze ili wao wasaidie kuendelea mbele zaidi. Kwa kitendo cha kuwa na majengo haya tunapaswa kujipongeza na kujipigia makofi mengi kabisa, tujipigie makofi Wanaruangwa, kwa sababu leo huna sababu ya kusafiri kwenda Lindi kufata haki. Kila kitu kiko hapa, nakuja kwa mguu tu hapa. Milioni 199,441,428. Lazima niwashukuru wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia wizara ilete hapa milioni 118 na 41 laki nne na 28 ambazo zimefanya kazi ya kukamilisha. Sisi huko mwanzo tulihangaika kujenga msingi na boma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuunga mkono kwa kutupa hizo fedha milioni 118 na 41,428 zimefanya kazi yake.
Mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaenda kuboresha huduma ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika vijiji 90, kata 22, tarafa 3 za wilaya ya Ruangwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Katika bajeti ijayo, kufuatia ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lilitoa mbele yako pale uwanjani na amelirudia hapa, ni muahidi kwamba tutaona uwezekano wa kuwaletea fedha za kwanza ujenzi wa nyumba 4 za awali, angalau kwa kuanzia bajeti ijayo. Tutaangalia kama kuna mabaki, tumuunge mkono Waziri Mkuu tuanze angalau na nyumba moja, lakini kwa bajeti ijayo tuone uwezekano wa kamilisha hizo tatu zitakazosalia.